Kuja chuo kikuu amalize digrii ya kwanza, gharama yake ni milioni 120. Haya, kwa wewe kuuza vitunguu saumu utaponea wapi? Mwanaume mzima unauza nini? Nini? Uduvi. Hauwezi ukaenda mahala pale. Na hiyo ndio sababu imeleta umaskini mkubwa katika taifa hili. Kwanza anasema utabarikiwa mjini, you need anakuambia jioni njoo. Haleluya. Huko Dar es Salaam ndio. Paka hajaainishwa. Wenzako wanafuga kuku wa mayai, wanafuga ng'ombe wa maziwa, wewe umefuga paka, mpaka umewapa majina ya binadamu, watakushinda. Sema amina. Ndio maana kesi za uchawi ziko nyingi. Mungu analiangalia neno lake. Nenda kajaribu kufuga kuku wawili, uone baada ya wiki watatokeza wangapi. Huyu amelala hapa ni mjasiriamali, aliyelala hapa ni mjasi nini? Mjasiriamali. Huyu sio mtu ambaye alikuwa anasema anategemea sadaka tu. Ukitegemea sadaka peke yake utaibia waumini. Maana utaambia Yesu amesema mnipe 200,000 mbili hapa. Wakati unajua kabisa waumini wenyewe wanatembea na kanda mbili. Unafanya vitu vya kuangalia. Kazi ya mchungaji, sema amina. Sema ya mchungaji yeyote, nenda kaangalia ufugaji, ni wakiona kondoo wamenenepa. Akiona kondoo wamenini wamenona, sema amina. Na ndio maana hata ukaja hapa kanisa la PCC la Jonathan, waangalie kondoo wote wameshiba. Unakuta kila mmoja na magari yao, huyu ana masters, huyu ana PhD, huyu ametulia. Yaani hata kukoa koa wanatembea kwa kueleweka. Unaona? Lakini sasa unakuta wengine wanapita kwenye hali ngumu mpaka wanaomba Yesu arudi. Arudi kwa nini? Arudi kwa nini? Wewe kama unaona maisha hapa duniani ni magumu, jiombee mwenyewe uondoke. Lakini sio useme mwisho wa dunia uje hapa. Kwa maana kuna watu hawajatumia pesa zao. Hawajatumia pesa. Usilete maombi ya maudhi namna hiyo. Sema amina. Acha Mungu mwenyewe aje alichukue kanisa lake. Mtume Paulo mwenyewe alisema hatutawatangulia waliolala nini? Mauti. Naye akaondoka. Usipeleke maombi ya kibinafsi. Sema amina. Yeah. Wewe unasema duniani kuna ziki. Ziki ipi? Uone watu wanajenga. Nasema uone watu wanafanya nini? Wanajenga. Mzee Kikwete amekuwepo hapa. Kila mmoja anasema watu wamejenga magorofa, wamejenga kila kitu, lakini kimya. Mpaka Kikwete ameamua kufanya nini? Kuondoka, akastaafu, ametulia, anawaangalia tu. Yeye anaangalia. Kwa sababu kama nafasi aliwapa, lakini hujajenga, hujafanya kitu chochote cha maana, wewe ni ugomvi tu, alafu bondia wenyewe kwa mkeo, sasa unashindwa kuelewa. Huyu bondia mbona yuko chumbani tu, hajui kuna watu mabondia huko. Tunawataka kina Mohamed Ali warudi uwanjani, sema amina, wako kina Tyson huko. Eh? Kikwete amejitahidi, rais mstaafu, amen. Lakini sitaki kuzungumzia marehemu. Maana mzee Mwinyi kafa, Nyerere kafa, Benjamin kafa, nizungumzie aliye hai, sema amina. Amekwenda amesaidia, lakini hakuna mtu anayesikiliza. Hakuna. Mpaka Mheshimiwa Kikwete akafanya nini? Akaona, yani kuingia mjini tu lazima ulipie. Kuingia Kariakoo ulipie. Hiyo itakusaidia kuliko kodi za simu. Na najua wanalipia, mzee Chalamila ataipeleka hiyo, sema amina. Hiyo inaitwa kodi ya msongamano. Amen. Wazungu wanasema congested fee. Haleluya. Hizo zipo Uingereza. Uingereza zipo zinatusaidia zaidi, ndio maana tukifika Uingereza tunapanda pale train congested fee. Sisi hapa hakuna nchi yoyote ambayo inaweza ikafanikiwa bila kodi. Kodi zimewekwa. Hata Israeli unavyoona hakuna nchi inalipa kodi kama nini? Israeli. Israeli wanalipa kodi kubwa sana. Uholanzi wanalipa kodi kubwa sana. Lakini sisi tumezoea yahe yahe ya. Kwa sababu gani? Umeshindwa kusimama kwenye msimamo unaotakiwa. Na mimi naomba kabisa kodi ya msongamano ije Dar es Salaam ili kuboresha miundombinu yote. Sema amina, na mambo yakae vizuri. Sasa Mungu anataka kwenda kukubariki wewe, lakini Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Tuige mfano wa ndugu yetu huyu, amejenga mpaka madaraja huko Lushoto, kawasaidia mpaka watendaji. Umeelewa? Lakini wewe umekaa tu unangojea serikali ipate mdao kutoka wapi? Kazi ya serikali, na Yesu alisema ni kukusanya nini? Kodi. That's all.